Ndani yako kuna giza ambalo limetanda kwenye moyo wako. Ndani yako kuna giza limetanda kwenye moyo wako, na hilo giza linazuia mafanikio yako, linazuia mafanikio ya ndoa. Hichi kitambaa na kibadilisha kuwa nguvu ya ajabu, upako wa ajabu. Nitakiamuru kikafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Biblia inasema mitume na manabii wa zamani walitumia vitambaa, watu walifunguliwa wakamuona Bwana. Nami nasema hivi, kupitia hichi kitambaa kitafanya maajabu hapo ulipo. Haijalishi uko Tarime, haijalishi uko Dodoma, uko Mwanza, upo Kigoma, uko wapi, kuna nguvu itatembea kupitia jina la Yesu kwenye hichi kitambaa. Nitaamuru mambo makubwa yanaenda kutokea kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, ndani ya moyo wako naliona giza, ndani ya maisha yako nayaona giza, na hili giza linazuia mafanikio yako, linazuia ndoa, linazuia maisha yako. Sasa basi, mimi ni Prophet Nyundo, fire by fire, fire by fire, Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Sasa basi, hiki kitambaa kama kilivyo cheupe, maisha yako yakawe meupe. Hichi kitambaa kama kilivyo cheupe, uchumi wako ukainuliwe, ukang'ae kama hichi kitambaa. Ndoa yako ilikuwa na giza, kikang'ae kama hichi kitambaa kilivyo cheupe. Biblia inasema Mungu wetu ni mtakatifu. Mungu wetu ni mtakatifu. Utakatifu tafsiri yake ni kung'aa. Sasa kitabu cha Isaya 1:18 inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana za kutisha, Bwana atakutakasa zitakuwa nyeupe kama theluji. Ukang'alishwe kama kitambaa hichi. Maisha yako yote yakang'alishwe, ung'ae kama kitambaa hiki. Naachilia anointing, naachilia upako, naachilia upako usiokuwa wa kawaida, ukasafiri ukaja hapo ulipo, upako ukaja hapo ulipo, na Bwana akakushangaze katika jina la Yesu. Na Bwana akakushangaze. Naachilia upako usiokuwa wa kawaida ukapite kwenye moyo wako. Naachilia hapo kwenye moyo ukapokee nuru ya wokovu, ukapokee nuru ya mabadiliko, ukapokee nuru ya maisha mema, ukapokee mwisho mwema, mwisho ukaingia ufalme wa mbinguni. Biblia inasema duniani tutamiliki, mwisho ufalme wa mbinguni. Tutamiliki magari, utajiri na heshima, lakini mwisho tukaingia ufalme wa mbinguni. Ninaomba neema yako Yesu, unapomweka huyu mama kitambaa hiki kwenye paji la uso, kama ni magonjwa yakaondoke, kama ni vifungo vikaondoke. Ninatuma upako wa ajabu kwenye kitambaa kama kilivyo kitakatifu na nguvu yako, nguvu ya utakaso, nguvu ya upako ikaende kwenye paji la uso, ikaende kwenye kifua, ikaende kwenye miguu, kwenye tumbo, kwenye mabega, kila mahali ukapokee muujiza kupitia jina la Yesu. Natuma hichi kitambaa kwa jina la Yesu. Natuma hichi kitambaa kikiwa na upako wa Roho Mtakatifu. Naachilia kikiwa na upako wa jina la Yesu na uweza wa Mungu aliye hai. Biblia inasema kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Natuma hiki kitambaa kikawe ni mtumishi wa Mungu. Natuma hiki kitambaa kikawe ni mtumishi wa Mungu. Kikaondoe shida zako, kikaondoe shida zako, kikaondoe tabu zako, kikaondoe matatizo, laana, mikosi, unakataliwa, vifungo mbalimbali vikaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa, Prophet Nyundo, naachilia anointing, naachilia mafuta mapya kwa jina la Yesu. New anointing, new anointing, new anointing in the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. New anointing, new anointing, new anointing, new anointing, new anointing, new anointing, new anointing kwa jina la Yesu. New anointing kwa jina la Yesu. Umefunguliwa wewe na nyumba yako. Kama hichi kitambaa kinavyong'aa, ukang'ae rohoni mpaka mwilini, ukang'ae rohoni mpaka mwilini, ukang'ae rohoni mpaka mwilini. In the name of Jesus Christ. Amen. Ninakubariki. Namba za simu 07 56 56 8003, 07 56 568003. God bless you. Nawapenda watu wote. Amen.